Githaiga hoye hoye. Na hata mimi aki Mungu anipige radi hivi, mimi nilikuwa naomba asiwin because yeye mwenyewe Gigi, leo nimekupea 2,000 yangu nikiwa na game, wewe huwezi kuja unipe 1,000 yako, nitashukuru ukinipea 1,000, lakini wewe unapewa, alafu nimekuja tena hujakuja kwa game yangu. Aache anayeko, amwache mtu. Ukipewa leo, kesho kuja pia mi unipe. Usiponipea kesho uniandikie message uniambie, leo sina kitu, wacha kwanza ni smoke, wacha ninyamaze ndo nirudi.
Haya. Haya, hebu hivi na mambo ni moto.
Gigi,
Naam.
hata kama anapeanaga platform, nasikia kuna percentage anapeagwa.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kwa ATK nikaongea kitu wakani mute, na nilikuwa nasema mali safi is not a gift. Wacha kwanza ni smoke vizuri. I'm happy hata kama nililewa vizuri, nililewa ndo nisi watch your game because nilijua Githaiga oye atawin oye.
Smoke.
Sasa tuko hapa tunasherekea because una nani apianangi pesa. Honestly, mimi nimekuja hii app 3 months but I've given my own money more than 200K kwa M-Pesa. Me, I'm not a gifter, but M-Pesa I can give money. Hey, hey, hey. How are you, doggy? Huyu hii ni dogi ya nani? Sasa wacha niwaambie, mimi naye nilienda jana kuomba Eid Mubarak, hata kama mimi si Muislamu, mimi ni Mkenya, nikaenda kuomba asi win because he never gives money to anyone. Anapeana platform which is okay, but Mali Safi naye ni mjealous. Unampea leo 2,000, kesho akutusi mpaka atoke. Mungu wa Githaiga ndo huyo sasa. Githaiga is a gifter. Hebu angalia level yake. Mkiangalia level yake nani? Mimi naye Mali Safi nitamtusi mpaka ashangae, kwa sababu yeye mwenyewe ni mjealous, hataki watu wa win, hataki kila kitu. Yeye anadhani like unajua Gigi, leo nikupee 2,000 yangu, si lazima useme asante, nimekupea 2,000 yangu.
Yes.
Unaona? Lakini kesho unikose 2,000 utanichamba ati juu nimekosa.
Mm-mm.
Utanichamba. Githaiga nani huyu Mali Safi ukimpea leo 5,000 akuje tena akuingize kwa guest, kesho akuombe 5,000 ingine ukose kumpea, akuchambe wiki mzima, month mzima na akublock.
Mm.
That is not how it works. The hand that gives receives. So tunasema hoye. Na Diana Rose ungetuma ile vinya alisema huyu naye Kapunye lazima nimcharaze. Sasa leo ndo niko mlevi, lazima nimcharaze hata kama niko kazi. Huyu wacha nimcharaze kwanza. Diana Rose, sikia na usikie hiyo kiki mlikuwa mnataka mnajitoa kwa game juu mnajua vizuri Githaiga is nani huyu Malisafi haizi win. Malisafi alikutetea kwa Rachel na Rachel was right. Mimi naye nasimama kwa hii platform, nasimama na Rachel hata muniue aje. Mimi najua. So kenye nasema leo hii, huyu mshenzi mwenye anaitwa Malisafi anadhani ati president Makacheta. Ujinga na ni ujinga na ni ujinga. Atupeani mkono, inapeana ina receive if you give. Mi mwenyewe nimekuja hii platform 3 months na niko level 10 na si pesa yangu, ni pesa na giftiwa nikienda kwa inaitwa nini, nikienda kwa platforms. Mimi pesa yangu situmangi whatever gift. No, my money is M-Pesa. M-Pesa. But I'm so happy nililala nikiomba na nikaombea Githaiga Jerusalem, muniue, Mungu anipige radi leo. Mimi nasema ukweli. Githaiga hoye!
Mali safi hata napiga nduru. Mali safi nimetoka nje though. Mali safi naye ni nani? Mjinga, mjeuri, anataka kusumbua watu, anataka kutuita ajusa. Ukimpea pesa, ajusa, what's happened? Ajusa, ajusa. Mtu amekupea pesa ameenda akang'ang'ana kwa wazungu, akapigana huko vita, akafanya kazi. Mtu amekupea 2000 yake, kesho akupei, unaanza kumtusi umbwa nyinyi. Mumbwa, mali safi ni umbwa kubwa, dogi kubwa, chiwawa ile kubwa. Mimi na leo nasema ukweli. Mimi nilikuwa nilienda ukweli hivi, nilienda jana nikaomba, hata kama nililewa sikujua, but nimewatch hiyo game vile ilienda, nasema hoye Githaiga, hoye hoye. Na hata mimi haki Mungu anipige radi hivi. Mimi nilikuwa naomba asiwin because yeye mwenyewe Gigi, leo nimekupea 2000 yangu nikiwa na game, wewe huwezi kuja unipe 1000 yako, nitashukuru ukinipea 1000, lakini wewe unapewa, alafu nimekuja tena hujakuja kwa game yangu. Aache anayeko, amwache mtu. Ukipewa leo, kesho kuja pia mi unipe. Usiponipea kesho uniandikie message uniambie leo sina kitu, wacha kwanza ni smoke, wacha ninyamaze ndo nirudi.
Haya. Haya, hebu hivi na mambo ni moto.
Gigi,
Naam.
hata kama anapeanaga platform, nasikia kuna percentage anapeagwa, hapeana. Oh, unaona Mali Safi kama ni mtu wa kufanya kitu bure.
Yeah. Yes.
Unaona kama anafanya kitu bure wewe?
Hiyo ndo alikuwa nataka kusema. Mm. Hiyo ndo
Hiyo
Hebu rudia
alikuwa nataka kusema.
ni mtu anadai atakufuata mpaka huko ndani umpee percentage fulani. Hiyo ni fisi.
Yeah.
Betty, mami Betty, 1 minute humu ananiambia nitoe account private.
Yo, yo. Yeah.
Account ni yako mbwa hii. Account ni yako. Mbwakin, account ni yako hii.
Huyo aende Shakahola.
Ghasia, takataka.
Peleka Shakahola hiyo.
Account ni yako mbwa hii. Wewe nisikuaddress mbwa hii. Account ni yako. Umesikia nataka followers. Umesikia nataka nini kwa hii app? Niache wewe, nitakutusi nimelewa na niko kazi kwa uzunguni na nalipwa, nitakupiga nduru saa ina wewe ghasia konokono hii.
Wachana na
Mbwa hii usinilete ujinga. Hujai nisikia nikishout kwa hii app na nitusi mtu, but umeniletea ujinga, nitakutusi mpaka Betty endelea, nitamuaddress baadaye.
Alafu nikuulize Gigi, ana right gani ya, ni kama kulaani analaani Ayieko, ana right gani?
Acha ni smoke nimalize.
Which right? Nani amempa? Yeye ni is he a giver of life? It is God who gives lives. Yeah? Kwa nini alaani mama wa wenyewe?
na ngoja, huyu anaambia huyu msichana ni huyu nimemuona na level yake zero. Ati sijui wazungu na kunini.
Huyo wa kutukanana?
Hebu niingie hapa.
Wewe ujue mimi nimezaliwa hapa. Wewe wacha Gigi ni muaddress. Mbwa hii.
No, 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 wacha aende.
Mimi my family nimezaliwa hapa, sitombi na wazungu, mimi ni mzungu peke yangu. Unasikia? Half caste of mzungu, Jewish kwanza na mama Mkisii, nitakucharaza. Unanisikia mbwa hii? Unanisikia? Eri mimi hata nagiftiwa na napeana hiyo, nimefika ya level 10 na nilikuwa hapa 3 months ago. Usinilete ujinga, ndakucharaza mpaka hey, wewe unijue vizuri. You don't know me. Mimi ndakucharaza na ukisi yote mpaka ni kisonono. Unasikia? Usinilete ujinga wewe. Ati nitoe sijui nitoe private.
Yeah.
Wewe ndakutomba, wewe ni mjane konokono, usinilete ujinga. Unasikia mbwa hii? Mimi si dogi ya kubweka bweka. Umesikia nimeambia dogi toka, hata kama niko uzunguni na nimezaliwa hapa, naambia dogi mimi sina chiwawa. Unasikia mbwa hii?
Kanyaga.
Okay, umemwinject ya kutosha.
Nitakanyaga, wacha nimalizie kwanza kusmoke.
Kanyaga.
Haya, ngoja sasa niulize. Huyu mali safi si kwa ubaya, mimi sijaona mali safi.
Nataka kuingia live unaweza saidia nini?
Sijaona mali safi amegift mtu. Sijawahi ona bila uongo.
Ehe.
Nimewahi muona akituma train na kenye na nyuma aliambia ati anaeko atakufa vibaya kwa sababu anaeko ataenda kumgift.
No, ana nguvu gani? Yeye ni nani? Yeye ni nani alaani mtu? Tena unalaani mtu aje na pesa yako. Gigi, ukitaka kunipea unipea, utanipea.
Gigi.
Kama hutaki kunipea, uko na right ya kukosa kunipea. Unataka kuniambia since nini ianze? Unataka kuniambia anayekwa jai gift mali safi?
Alikuwa na
Sasa mali safi is unappreciative, unappreciative.
Hata alisema Anayeko na Meru Pretty.
Ehe.
Alisema wao ndio walikuwa ma MVPs.
Na ana guts ya kutaja watu. Tena ni pesa ya wenyewe anang'ang'ania.
Mwaura, Mwaura nakupenda.
Na
Hebu peana Sense. Mwaura, peana sense.
Yes, dear.
Huku kuna waka leo. Mwaura nakupenda. Give mi nishaikuwa platform ali huko unaongeanga sense.
Thank you, my dear.
Eri mimi hata mimi ni mjinga kweli, mimi siongeangi sense.
Aki,
Mimi na Gigidola one same WhatsApp group, hatujui kizungu, hatujui kizungu, sisi ni wajinga, ni sawa, hatujui Kiswahili, sawa.
Sijui
Mwaura, ongea sense hapa.
we na kizungu
unaona sijui kizungu lakini nalala kwa gorofa kwangu, sio ndapigwa ngumi vizuri.
kizungu na Kiswahili si ujinga. Kizungu na Kiswahili si ujinga.
Na tuko
Wacha nikwambie Gigi Dola.
Mnataka kunilinganisha mimi na wengine?
Hata mimi siku
No, na msisahau huyo mali safi mwenye tunamtusi anajenga gorofa, by the way.
hizi uchokozi
Is doing good.
wacha nikwambie Gigi, Mali Safi alikasirika hadi aki nilicheka jana mpaka nilipanda kwa
Hapo sasa Gigi.
Yeah, I'm smart. I talk good things for other people.
platform yake. Wajua mpaka nilipanda kwa platform yake jana nikamwambia aki ni kama umeibiwa, tuandamane.
Yeah.
Mali Safi alinishukisha nikavunjika mgongo, lakini mimi alikuwa ananichekesha. Alimaliza hivi game akauliza, nani hao magifters wa Githaiga au ma MVPs ni nani? Gai, gai, ni Meru Pretty, Meru Pretty na Yeko, mtakufa vibaya nyinyi. Aki Mali Safi mpaka nakwambia ilibamba baada ya nini.
Imagine.
Aki Mali Safi hakuona hiyo ikikuja, lakini wacha nikwambie kitu yenye nililani hiyo jana. Chako ni chako. Githaiga amelala mpaka ameamushwa sijui na nani 10 minutes to nini to game, lakini Githaiga kuingia hivi, do you know, Gigi, nilikuwa nimeshaanza kushtuka, nilikuwa nafikiria mi ama Githaiga akuji, rada ni gani? But wacha nikuambie 15 minutes to time Githaiga ndio huyu, hata ndio anaamuka hajielewi. Lakini wacha nikuambie tulifurika hapa hadi nikakuona umeanza kutuma tu roses, nikasema mama yetu ametuwakilisha hapa. Mi unajua mi ni timu tapa haki.
Mimi sikutuma roses.
Niliona ukijoin, I mean si Karos Karos, nilikuona kwanzia ukijoin.
But wacha nikuambie kitu moja. Githaiga ni gifter.
Na Githaiga
Lazima watu wangemgift. Mali safi hata kama si gifter, watu wangemgift. But huyu Diana Rose ndiye alipress watu wengi kukasirika juu akisema ukabila.
Good. Sasa ndo nataka nikuambie hivyo.
Aya, na kuback up. Wacha ni kuback up Gigi.
Unaona sasa nikuambie Gigi.
Unaona Kapunye Betty, Betty one minute.
Mali
Mwaura, sorry. Mwaura one minute. Wacha ni kuback up.
Na bado before tuendelee maneno ya Kapunye. Kapunye kwa sababu gani anataka kuua Lady J?
Kapunye unajua alikuwa anataka kucheza hii game, hata amejitoa ndio watu wahurumie Mali Safi. Mali Safi never give you even a coin, Makchedha. Never given you, never. Hakuna. Na after umempea pesa anakuja kukutusi, anakutusi. Mimi saa hii naendea pombe, Mungu anipige radi na hata ndio huyo bosi wangu, lakini sawa nitamuignore. Sasa nakwambia hivi Gigi, Bucket of Today. Nakwambia hivi Gigi, leo hii Mungu anipige radi yake. Mungu anipige radi. Nani huyu naye Mali Safi unampea coin yako mbili, 2 shillings, alafu anakutusi anakutusi, na yeye mwenyewe hawezi kupea hiyo. Ukiwa na match hawezi kupatia, ama ukiwa na normal umepanda ugiftiwe one minute, he cannot gift you. But today I'm saying this, mimi nilienda kuomba na nikaomba na nikasema haki Mungu wetu wa Githaiga, wacha ashinde, na ameshinda. Mimi nililewa usiku mzima, najirudia ni sawa, nililewa usiku mzima, hata si kuwatch game but nimeiwatch saa hii na nini inaitwa nini hizi zinaitwa nini, nimewatch sijui hizo kwa TikTok trends sijui nini, and hizo bloggers have watched it and I say thank God, I say thank Bira Ken.
FYP. Bloggers. Yes,
Sasa ndo nawaambia hivi, niko kazi lakini lazima tukunywe juu bosi wangu naye si mbaya. So nawaambia hivi, leo hii huyu Mali Safi, Mali Safi, koma na utue watu. Wezi tusi leo Gigi amekupea 2,000 yako ukuje kumuita Ajusa, Ajusa, what's happened Ajusa, na unamdrop ukimpandisha. Anayeko did a good thing, Meru Pretty na yeye did a good thing, but Meru Pretty na yeye wacha nimsomee leo hii, hata kama simujui, wacha nisomee huyu Meru Pretty. Meru Pretty.
Guys, ongeni, twende nalo. Nani next?
No. Why? Kusomea Meru Priti kwa platform yangu. Why?
Gigi, huyu msee ni mstingy. Ni mstingy juu anajua kenye anafanya. Nyinyi toeni tu, mimi najenga. Nyinyi toeni, mimi najenga. Hawezi toa hata bob. Huyu msee ni mstingy.
We ngoja Maxi tuongea.
Ile kabisa yenye hata hawezi peana.
Kwanza nipe shetani mwenzangu Mama Kuku ongea.
Habari.
Habari zenu, habari za asubuhi.
Oh, Mama Kuku ngoja kwanza tupe, kuna mwenye alikuwa hapa kidogo.
Poa.
Jay, nani alikuwa anaongea? Jay ameshuka. Jay ndiye alikuwa anaenda kuongea.
Lakini mchezo ilikuwa ikaisha, lakini wacha nikwambia hata kupata 170 within 5 minutes, hiyo ni pesa mingi bana. He make money. Kama ni cement hiyo ni almost 200 bags of cement, eh? Si pesa kidogo hivyo ya kukaa kwa kamera. Alafu aliendelea akapewa malions baadaye, na alikuwa amecheza zile za kutafuta macloves, alicheza 2 days ago. So Malisafi amesanya pesa, hawezi kosa kitu 400 kwenda juu. That's a lot of money. So congratulations to both of them. Imefanyika hivyo, but the way tungejua tu Githaiga angekuwa na nini na more people juu Githaiga ako more popular kushinda nini, kushinda Mali Safi. Alafu tena yeye anapendwa sana. Githaiga anapendwa na hiyo ushoga wake, watu wanampenda. Kitu ya kwanza, kwa nini anapendwa?
It was necessary kwa shida.
Githaiga apandishingi watu kwa platform yake na anawaangusha, anakwanga na respect ingine. Hata ukienda hapo mtu akitaka kukuangusha anasema msiangushe mtu fulani, achana na yeye.
Good.
Kitu ingine akitaka kuaddress mtu anatengenezanga video zake anapost, afunguangi live.
Thank you.
So hizo video mtu atajisikizia, usikize hata kama ni mara 50, hata ni kama mara 100. Na mtu kama huyo mtu kumfungulia live inakuanga ngumu. Kitu ya tatu, unajua sasa yeye ako na watu wa pesa, mtu mwenye anatembea na wafalme mpaka watakuja. Tunaona watu kama Lady Jacqueline wanapenda nini Githaiga, anataka amtongoze mpaka akuje kwa hiyo upande wake. Tunaona watu kama Mbaya, tunaona watu wengi wanapenda Githaiga. Mali Safi anapendwa, lakini kitu yenye namharibia kidogo ni ile madharau yenye anakuanga nayo ya kutosoma. So hiyo that is the problem, but the game was nice and they got what they got. Everybody is happy. He was happy also, hata kama alikuwa na stress kidogo ya kuongea ongea huku na huku, alikuwa sawa. Alafu tukatoka hapa, tumekuwa na live interview, sijui kama mmejua ya Rachel kwa Oga Obinna. Mmeona hiyo interview?
I love the interview. Rachel alikuwa anaongea fact. Yes. Yes, tuliona.
Hata mi nimeposti kwa wall yangu, lakini nyinyi comment section, nyinyi mmeitwa walevi. Sasa nyinyi mnakuanga walevi, kaa hapo na ulevi wenu, msitulete.
Of course. Comment section wengine wanakuanga walevi, ni ukweli.
Ni kweli tuko walevi.
Hajadanganya. Na pia kama dada ya Otuoma kuona mama yake anakaa pale pazuri, mbona asimwamishe pale? Is not responsibility ya Rachel. Excuse me. Rachel, she's right.
Lakini kuna vitu zingine, hiyo interview, acha tuseme tu Kiki alisema vizuri na hakusema tena vizuri. Alafu kuna mahali mi nilikuwa touched nikamhurumia wakati anasema kitu yenye ilimsumbua sana, watu wakimuita tasa, alafu wakimuita mama ya mkufi. Watu mwachane na vitu kaa hizo, that was not so nice. Hiyo ya kumfanyia hivyo, achana, that's what he said that she was feeling it, ile ya mama mkufi ama ya nini.
Of course, utafeel.
So naambia watu msiseme vitu kama hizo. Kama mtu ana mtoto, you never know what is happening in the life of that person. So comment section mkuweko wapole kwa upande wa vitu za nature. Nature, unajua nature huwezi badilisha. Ni kama umezaliwa kiwete mkono yako, labda ukate mkono utupe ama utakaa hivyo, that you cannot change it. So iko hivyo, lakini interview kuna vitu zingine alikosea Kiki, useme kila kitu ilikuwa sawa.
Wacha nikuambie responsibility ya Mama Otuoma ni Sister Otuoma na
Mimi sijasema kwa responsibility ya mama Otuoma, sijaenda huko. Vitu yenye alisema, anasema huyu mtoto alikuwa anakuja akiona babake, they were connected with the father, he was coming always ona babake akikaa nao. Lakini sasa wakati mtoto babaka amekonjeka, kwa nini alideny hivyo? Na mtoto alikuanga anakuja anakaa nao before. That was so harsh.
hiyo ona Mama Kuku, hiyo tutaongelea another day.
That was not so nice.
Mama Kuku, leo tunaongelea kwa nini mali
Hey, tufocus na mambo ya mali safi, tuachaneni na Rachel
So
safi.
kwanza.
wacha tutoke hapo turudi penye muko
Ngoja.
Focus na mali safi.
kwa mali safi.
Haya.
But that is observation ya online.
Mama Kuku.
Unajua mimi na brief everything yenye nimeona, lakini anapenda ako Dubai kama mjajua, ameenda na Samiri ako Dubai na ule mwingine amefungua live akilia.
Hey, tulikuwa kwa mali safi, wachaneni na hizo stori zingine.
So
No, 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 hata ya Dubai tutaongea, hata hiyo ya Dubai
Kwanza tufocus na mali.
Mtaniua hii TikTok.
tutaongea. Wacha kwanza tuongee hizi za Mama Kuku.
wacha ni mute, alafu nitapeana around the clock yenye inafanyika baadaye.
Mbona Mama Kuku, mbona mali safi aseme anaweka atakufa kama mbwa, atakufa vibaya?
Hiyo alisema vibaya sana, hiyo inamaanisha ako na wivu na ako entitled kwa pesa za watu, na hiyo naye itammaliza. Imagine mtu kama amekufeed anaweka asha gift mali safi. Mary Brit washa mgift, huwezi ambia hata kama mtu hajai kugift, huwezi ombea mtu kifo. So he's very greedy on that, na hiyo kitu itakuja kumhandi, imagine. Na mi hata naambia gift saizi magifters, watu wenye mna gift mpaka mjuane nao. Unaona huyu ameambiwa watakufa vibaya, kwani kuna kwanga na kifo yenye mtu anakufa vizuri? Hata kama ni malaria ni mbaya, hata kama ni accident ni mbaya, kila kifo hakuna mtu mwenye anafurahia. So mali safi, hizo vitu zenye alisema alikuwa anasikia uchungu juu ya kushinda hiyo game, na akakuja mpaka akasema ya kwamba ati Githaiga amemshinda tu na 60K. Githaiga atamshindaje na 60K na mtu amepata over 1 million Kenya shillings, na wewe uko na less than 100 and uko na less than 500, itakuwaje 60K? So kalikuwa na kawifu kidogo, hakufeel proper vile. So ndio maana hiyo mdomo yake ya kutoenda shuleni ikafunguka na ikaanza kumwaka nini, venom, yani sumu. So he's wrong.
Yeah.
Thank you. Mwingine achukue mic.
Aya, Nimo, you're most welcome. Guys, meanwhile mnatap mkishare the live, your opinion matters.
Thank you, Gigi.
Yeah.
Malisafi anafaa ako na shida na mi sijaiona mwanaume ako na wivu hivyo. Yaani sijaiona kusema kweli, juu alikuwa anashinda akisema akishindwa hatakataa, atakubali na kila kitu yote atakubali manhood yake sijui nini nini. Mbona jana aliposhindwa alikuja kutusi watu? Alafu kitu ingine wa gifters wa hii TikTok, wacheni niwaambie, mbona mgift mtu by force? Is it by force na ni pesa yako ati sita kupandisha wewe umenigift nini? Yani mpaka ana read who has gifted him and who has not gifted him, alafu mnambembeleza. Mali safi mko suppose mumteach a lesson, aheshimu gifters. Kuna watu wako hapa, watu wengi hawako hapa kugift ama kugiftiwa, but Malisafi kutusi anayeko na Merupriti kusema mwende mkufe, na akarepeat more than 5 times akisema those words.
Imagine.
Na kuna watu wanaogopa haezi address Gigi, tuongee ukweli. Malisafi is fearing. Anaenda anachamba Diana Rose, anarudi anampampa, anamchamba, anamuogopa. Lakini anaendea kwa watu wengine hawatusi juu anataka watumie by force. Alikuwa anataka wakuje by force wamtumie gift. Malisafi mature, akuwe tu mwanaume mzima, aache hiyo roho chafu.
Imagine.
Michai zake kitambo zilikuanga nzuri, but sasa ameingiza ile ubinafsi, ile kujipenda, ile greediness inaonyeshana ako na wivu, yani si mzuri. Alikuanga na machai mzuri zamani, but nowadays hiyo mambo ya kuangalia ati nani amemgift nitakublock, hutapanda hapa, ameingiza tabia yenye si mzuri. Na unajua hii ni kionjo, next time mgoje muone kitamuramba, aki kitamuramba.
Naweza ongea?
Kama hivyo alitusi gifters ni vibaya.
Naweza ongea sasa. Mi ile kitu nafikiria ama nimekaa nikafikiria, Mali Safi alikuwa anajua Wajaluo wote wataenda kwa nini support yake, watamsupport. 'Cause hata ukiangalia game ikianza, kuna venye alikuwa na ile nini, alikuwa anasema msi nini, tulieni, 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 msikuwe na haraka, msikuwe na haraka. Yani yeye alikuwa very confident ati atapata hiyo nini, ata win. So hiyo entitlement ya ati akina Ania Yeko na magifters wengine wameenda kwa Githaiga kumgift, alikuwa surprise na ndio maana ilimuuma, na I think hata akipaga hii story yote alikuwa anapanga akijua Wajaluo wote watamsupport, but in vain.
Alinyorosha mpaka Wajaluo wao.
Alitusi watu haki.
Mimi kwanza nilipanda kwa live yake akitishia watu sijui nini nini. Mwenye amepanda hapa ni mwenye tu amenigift ama mwenye anatuma M-Pesa. Nikaandika hapo kwa comment ni app ni kutumia M-Pesa, akani up. Nikaenda direct nikamwambia wacha ma feelings, wewe ushashindwa, kubali. Akasema block confirm. Na hata hakuni block, alikuwa anatishia tu watu. Hakuni block after hata kusema block confirm.
Pia mi nilimwambia hivyo na hakuni block. Nilimwambia ukisikia kura zimeibiwa tuandamane Mjaluo. Akanishukisha, hakuni block. Lakini I think Mali Safi hivyo vile umesema Winnie, nakubaliana na we. Mali Safi alikuwa, and that's all uliona hata after match hivi Mwiti alipanda kumwambia ukweli. Mali Safi walianzisha hii ni kama game wacheze hii mambo ya ukabila, ati Gema, watu wa Gema, ati watu sijui Wajaluo. Alianzisha hiyo game hivyo. Wacha nikuambie, iliisha Don Gray akaanza kusema ati lakini hii ilikuwa ni game ya kutafuta peace na sasa tumepata peace. Wacha nikuambie, Mwiti akawaambia mulisema ni Wajaluo, msichange narrative. Wajaluo mko wapi? Aki alinichekesha. Mali Safi, unajua by the way, hata si kwa Meru Pretty na nani na Yeko peke yake, mpaka alitukana hadi magifters wake, anaambia hamjui ku time speed, hamjui kucheza na gloves nyinyi, hamjui time, hamjui ikiwa times 3 mnatuma lion wakati sijui mnatuma lion wakati. Aki Mali Safi alitukana hadi hao magifters. I just think nile akuamini, ilikuwa ni kushtuka. Mali Safi
He was so disappointed by the way. He was so disappointed. Hakuwa anafikiria hivyo.
alishtuka hata hakuamini. Ka ulimwona hata kwa hiyo game, hata kabla iishe, kuna time alifika akaona vile ya Githaiga inasonga, alisimama tu na akanyamaza na akazubaa na akazubaa.
Alisimama tu.
Alikuwa akoshu mpaka sasa vile tu ilikatika hivi akasema Githaiga, unakumbuka zile dakika 10 Githaiga alimuomba baada ya Mary start simu, akamwambia Githaiga hapa, akaanza kusema Githaiga amenicheza. Yani he was so confused. Yeye alikuwa anatafuta ata blame nani, but I think the point ni kuwa hakufikiria ata lose. That's why alianza tu kutukana kila mtu, alianza, that's why iliingia tu hivyo. But wacha nikuambie, hata the game naweza sema haikuwa ya Wajaluo ama Wakikuyu, cause wenye wanapenda Githaiga hata kama ni kabila gani walikuwa kwa Githaiga. Kina Cindy, unakumbuka Cindy ndio alikuwa anapanga match before nini kwa Githaiga, before match ianze, akituambia vile tutafanya. So I just think aliachwa tu akiwa hakuamini Mali Safi kabisa, hakuamini kama ameshindwa. That's why alianza mpaka kulaani watu. It's like una force. Alafu sasa kitu tu yenye niliona amekosa akili leo hii ilikuwa hiyo ni mechi, kama hata ni kina Meru Pretty, kama wao ni watu msupport, hajatoka TikTok bado atawahitaji tena. But sasa hii kumaliza na uanze tu kulaani, mtakufa vibaya, mtakufa vibaya. Do you know, hapo ndo nilikuwa nasema hata kwa hizi vita zenye mama kuku anasema chuki inaanzanga mbali. Then kitu ikikuja ikihappen saa hizi nini Meru Pretty akikaa after one week uone ameongea kitu, tutaanza kusema Meru Pretty ndo ameanza, na yeye already anajua ashalaaniwa. Unaonanga ukitaja mtu kitu na umenyamazia, but haijaisha kwa roho yake, na ile time mtu atakuja aongee, tutaanza kusema Meru Pretty sasa ndo ameanza Mali Safi, but haufai kunikas kwa pesa yangu. I have mimi niko na mi nafaa kupatia, I think kwa pesa yangu mimi ndo najua inaenda side gani. Mimi kwa pesa yangu, I remember hata Meru Pretty alikuanga ameambia Githaiga hadi kuna hiyo live juzi alipanda Githaiga akifunzwa kutafuta gloves. Akaambiwa na Meru Pretty wakasema Meru Pretty alikuwa hata asha text Githaiga akamwambia mimi sitakuja kwa hizo mechi zenu. But akamwambia sahii kulingana na vile naona hii kitu imepangwa na vile naona imeenda mpaka ati vile ilifika wakaanza kumpangia hadi na kina Kapunye. Alimwambia ile last time vile walimfungianga mpaka account, Meru Pretty aliambia Githaiga, wacha nikwambie round hii nakuja. Nakuja kwa hiyo na nitakugift. Sasa Mali Safi Sidhani kwa nini anafaa feel vibaya juu pesa ni ya Meru Priti. Meru Priti amechukua, ameamua 2,000 inaendea gift, inaendea Team Tapas, sini yake. Hata akiamua anaendea nayo chooni, sini yake. Kwa nini unasikia vibaya mpaka uanze kumwambia anakufa vibaya?
I come for you with your family. Usiseme mimi ni kwa mbaya. Mimi ni bully. Nitakubully with your entire family. I try my best with or without them. So don't talk about my match. You are not my supporter. Unanisikia? Don't open for me life. Nimekuignore na nimewaignore frangu jana. Unataka attention, enda mama zenu wakupea attention. Don't call about me because I'm gonna come with you one by one with your entire family. I'm gonna abuse your mother. I'm gonna abuse your... Nitatusi mamako, na nitatusi babako, nitatusi your entire family. Nitasema chenye niliua mpaka babako na your mothers. Are you getting me? Angalia gift yangu, gift gallery yangu guys. Kama wezi, angalia gift gallery yangu. Nimepa mpaka badge. Wananichokoza alafu nikianza kutusiana utasema oh sijui wacha kutusi guys, nitawatusi. Aki watu wanijui. Vitakataka wamefungua TikTok juzi. Amunijui? Don't talk about me guys. Wacha kuongelea about me and you are not my supporters. Sawa? Cause nitakutusi guys. Hebu piga angalia history yangu. Wakati Nyako alikuwa na nani? Wakati Nyako alikuwa friend ya who is this guys? Wakati Nyako alikuwa friend ya Lady Jacqueline, walinipeleka polisi. Walinitumia DCI. Ati na Dada Rose walikuwa pamoja wakanipeleka DCI. Nani tena? JB wakati alikuwa na nani na Pace wakanipeleka DCI. Au kana wa mama wake walinipeleka DCI. Alafu kuja kuniambia mimi ni bully. So try me at your own risk. I gonna come for you with your entire family. So try me. Mimi Musa nisijaribu. Kama una content tafuta content. Chana na mimi. Guys, umeona mimi nilinyamaza jana, nilicharaza mtu. Si nilinyamaza? Si mbona amenifungulia live? I will come for them one by one. Stop talking about me. Game yangu ilienda poa, hata nimepewa badge. Si nimepewa badge. How many lions nilipata after game? Wewe Ruby kwanza wewe huku ni gift. Kwanza nikuweke Sakaola saa hii. Ako wapi? Kuja niambia ni relax. Na nilikuwa nataka advice yako. Damaris, thank you so much. Niliona mkinigive. Damaris, hebu ambia watu, most of people walikuja after game guys. I think wako wataka hiyo drama ya game. So guys, this is what I want to say. Matatara nimekuona, thank you so much. This is what I want to say. Pesa yangu when you come to cash, Githaiga hajanishinda. Guys, remember mimi times 2 haikufunguliwa, boosting glow haikufanya. Hakuna, mimi gift yangu zilikuwa pure gift. With no gift boosting glow plus hizi gift nimepata after nini. So haja gani municharaze? Mimi mtu asiniongelelea cause I can't come for you. Nitakutusi. And mimi nitakutusi with your tafa. Mimi natusi watu na familia yako yenu yote. Because hiyo damu yote nitakataka. So don't talk about me. Si hata Pila alishindwa. Kwani hii game yangu ilikuwa ya Guy? Hii Kenya tulifanya turefuka. Hata Pila alishindwa. Unaona Nigeria wakipigana? Si hata Pila ameshindwa. Pila is the most popular in TikTok. Si alishindwa? Pila alishindwa na 1 million. Yaani ilikuwa different ya 1 million. So mimi different yangu ya sijui 100,000. Amuta sitapumua TikTok, nitawatusi. Mimi mnijaribu. Mimi nitatusi na wetafa, nitakutusi paka ndio leka choo. Usiache kuniongelelea. Na kama unataka hiyo cloud nitakupea. Usiniongelele maviumbwa hivi. Amujai kwa nini? Umesikia? Nilijua tu Pila alishindwa na 1.4 million. Usaona Nigeria wakiamka kutupiga kelele. Jana ilikuwa siku zetu. That's how the games work. Wacha nikwambie, hii game yangu mimi nilishinda, nilikuwa na low chances ni win. Hiyo nayo iko ukweli. Nilikuwa na low chances ni win. Angalia gift gallery yangu. Muangalie gift gallery yangu, yenu angalia ya Githaiga. Ah, msiniongelelee mimi. Analyzes ende muanalyze mama zenu. Na mababu. Angalia gift gallery yangu before uanze kunijadress. Nilipewa mpaka badge. Unafikiri badge ni kitu mtu kupeana tu ovyo ovyo? Sasa niko na badge. By the way, mtu ana screenshot aje because itapotea after in the next 20, 24 hours. Mimi mtu asijaribu kunianalyze. Unaanalyze mama yako. Lakini ningewatusi ni Jumali, kuna kama ile siwezi kutusi mtu. Yaani analyze familia yako before ukuje kunianalyze. Mwangalie gift gallery. Mimi pia ni dume. Angalia gift gallery yangu ndio ujue. Huyu sasa ni nani amepandisha? Sema. Huyu hata hizi tuma hata shilingi moja. Sema. Anvenda. Ngoja nikublock. Guys, mimi ni bully, sitaki mambo menu. Nitawabully na familia yetu yote. Stop talking about me. Nimeenda kwa life ya sijui ya uja mtakataka ya majuu inaitwa aje. Wananiongelelea, why do you have to talk to me au kukuja game yangu? Mbona uongeleze, mbona unaongelele aki nitawabully guys. Usifanye nikasirike, nitawatusi vibaya sana mimi. Na mimi matusi zangu ni mbaya, hebu ulize watu TikTok. Mwache kuniongelelea kabisa. Kama unafanya analysis on stop talking about me. Analyze game. Analyze game, wacha kuniongelelea. Ni game ndo na analyze, wacha kuniongelelea vibaya. Sasa huyu nani ananipigia?
Oe mali safi.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.